Viongozi wa Azimio wamepuuzilia mbali mipasuko na mikwaruzano kati yao, huku kinara wa muungano huo Raila Odinga akitaja tetesi hizo kuwa ni porojo. Nacho chama cha Wiper na DAP Kenya vilivyo vya matanzu kwenye muungano huo vimesema kuwa kila kitu kiko shwari na mkutano utakaojumuisha vyama vyote kwenye Azimio utafanyika hivi karibuni.
Kinara wa Azimio Raila Odinga ameshikilia kwamba muungano wa Azimio bado uko imara na kutupilia mbali madai kuwa muungano huo unasambaratika.
Azimio iko imara. Azimio is remaining united and Azimio will not break up anytime soon. We are on a course to liberate this country.
Odinga ameshikilia kuwa tetesi zinazoendelea kuwa meli ya Azimio inazama ni semi za wapinzani wake wanaojaribu kutikisa muungano wa upinzani. Odinga aidha amesema kuwa vyombo vya habari viwe makini visitumike kueneza siasa za uongo.
I really want our media to be responsible. We don't want media to spread unnecessary and irresponsible propaganda. Nobody has left Azimio. Azimio has remained intact, except a few members of parliament who decided to take a walk.
Matamshi ya Odinga yamepigiwa upato na kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa anayesema hakuna mipasuko.
Azimio is united. Azimio is one. And as our name portends, it's about Azimio ya Umoja. We are one and we seek to unite the country.
Katika upande wa chama cha Wiper, naibu kiongozi wa wachache bungeni Robert Mbui ameshikilia kuwa chama cha Wiper kipo ndani ya muungano huo.
There is always speculation when you don't see Kalonzo in a function, you start imagining that Kalonzo is no longer working with the team, or you don't see one of the other principals. The fact is that these principals have each got a region to deal with, and each of them has got to build the coalition. For your information, a strong Wiper is a strong Azimio.
Kamwene is not a party. It's a forum for leaders from Mount Kenya. And it is actually a spirit of reawakening.
Muungano wa Azimio sasa umeitisha kikao na viongozi wake wote wa vyama mbalimbali kupanga mikakati ya kukosoa serikali ya Kenya Kwanza mwaka huu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.